Karibu tena katika channel ya Memorata TV, na katika video hii nakufundisha jinsi ya kutengeneza playlist katika akaunti yako ya YouTube. Kama una YouTube channel na haujui jinsi ya kutengeneza playlist ya video zako, basi katika video hii nakufundisha jinsi ya kutengeneza playlist. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kufungua application ya YouTube. Kama una YouTube inabidi udownload kwenye app ya Play Store, kisha uweze kutengeneza akaunti ya. Katika video ambazo zimepita nimeweza kufundisha jinsi ya kutengeneza akaunti ya YouTube. Ya, kuna video nyingi sana ukiangalia katika YouTube channel yangu hii basi utaweza kuziona. Ya, unachotakiwa kufanya ni kufungua application ya YouTube. Nitabonyeza YouTube hapa, kisha nitasubiria kidogo iweze kufunguka. Ya, kama ndo mara ya kwanza unatembelea YouTube channel yangu, basi nakusihi uweze kusubscribe hapo chini. Ya. Baada ya kufungua application ya YouTube nitaenda mahali wameandika U huku chini, option za hizi chini za huku chini nitabonyeza U, U. Kisha nitasubiria kidogo hapo iweze kurodi. Baada ya kufunguka, channel yangu mimi ni hii hapa Memorata TV, na kama unavyoweza kuona kuna history video ambazo nimeweza kupandisha hivi karibuni na nyingine ambazo nimeweza kuzitazama hivi karibuni. Lakini kuna option ya chini hapa wameandika playlist. Playlist umeona hapa ndo mahali ambapo watu wanatengeneza playlist zao. Kama unavyoona mimi hapa nimeweza kutengeneza playlist nyingi kama hii Movie and Season Kali, Bongo News, kuna historia na matukio. Hizi ni playlist ambazo mimi nimeshazitengeneza tayari. Kwa hiyo hapa ninachotakiwa ni kutengeneza playlist nyingine. Ya, kwa hiyo nitabonyeza hii alama ya kujumlisha hapa juu. Kisha itakuja kitu kama hicho, wameandika new playlist, nitaandika title. Title ni jina la playlist yako. Tufanye kwa mfano playlist yangu mimi naandika Bongo News. Bongo News. Umeona? Kisha nitaenda mahali wameandika visibility. Visibility hapa wameweka private. Kwa hiyo hapa mimi nitabadilisha setting, nitaweka nini? Public. Ukiweka private manake video zinakuwa private, watu wengine hawezi kuona. Kwa hiyo hapo inabidi ubadilishe uweke public. Utabonyeza public. Yeah, baada ya kuweza kuweka public kuna option ambayo inafuata, wameandika collaborate. Collaborate hii unaweza ukaiswitch on au off, wewe tu utakavyoona kwako wewe. Kisha utabonyeza neno create. Umeona? Utabonyeza neno create. Yeah. Kwa sababu mimi video hii nimeweka kwa ajili ya kufundisha tu wewe jinsi ya kutengeneza playlist, sitabonyeza create. Yeah. Kwa hiyo kwa wewe baada ya kumaliza option hizi ambazo nimeweza kuelekeza, basi utabonyeza neno create na hapo utakuwa tayari umeshaweza kutengeneza playlist, kisha utaingiza video zako. Ya, katika video ijayo nitakufundisha jinsi ya kuweka video katika playlist ambayo tayari umeshaweza kuitengeneza. So nakusihi uweze kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata video nzuri ambazo zinakufundisha, lakini pia habari za burudani pamoja na za kimichezo zinapatikana katika YouTube channel hii ya Memorata TV. Unakuwa unatisha sana. Kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena. Chao.